Fadhili zake nitakaa mimi kama sio wewe, ni mwabudu nani mimi kama sio wewe, hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova. Oh, ni mwabudu nani mimi kama sio wewe, ni mwabudu nani mimi kama sio wewe, hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova. Ni mwabudu nani? Mimi ni mwabudu nani? Yesu kama sio hakuna, hakuna wa kumwabudu ila. Hakuna, hakuna wa kumwabudu ila ni wewe Jehova. Hakuna, hakuna, hakuna ila ni wewe Yesu. Ila ni wewe Yesu. Yesu, ila ni wewe Jehova. Tena waambie, oh, ila ni wewe Jehova. Ila ni wewe. Ila ni wewe Jehova. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, ni wewe unafaa kuabudiwa, ni wewe unafaa kusifiwa, ni wewe unafaa kupewa sifa. Tamka.
Na shuhuda nyingi leo. Shuhuda wangu wa kwanza, namshukuru Mungu kwa ajili ya afya yangu na familia yangu na familia zangu za nyumbani. Tulipata safari, tulienda nyumbani, tumewakuta wako salama. Amina. Ushuhuda wangu wa pili ni Isaya 60:22. Kuna kamstari kadogo kule mwishoni. Anasema, when the right time comes, I the Lord will quick do this. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya mume wangu. Kuna vingi sana ameniahidi, lakini aliwahi kuniambia kila ninachokuambia nitakifanya. Ninaweza nikachelewa, lakini ninakifanya. Namshukuru Mungu ametuwezesha, tumeanza hatua moja moja, na naamini mnaona mkono wangu umependeza. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Amina.
Amina. Haleluya. Haleluya. Amina. Na mimi na ushuhuda. Utukufu kwa Bwana. Ni tulikuwa na safari wiki kama mbili hivi, tulisafiri kutoka hapa mpaka kwenda Songea. Ni distance kubwa sana.
Wakati kabla sijaanza safari, moyo wangu ulikuwa na uoga kweli. Sikuwahi kupata hofu kama vile. Ikawa nimepata sana hofu, nafsi yangu usiku ikasema hivi, amka, toka nje, kafanya anointing kwenye ile gari. Ina chupa ile ya mafuta ya mwaka, tunapomaliza mwaka huwa tunapewa zile, tunakuja na mafuta yanaombewa. Nikachukua, nikaombea gari, nikaombea safari, nika anoint gari, nikaenda salama mpaka Songea. Wakati wa kurudi pia nikafanya vile vile. Sasa utukufu wa Mungu upo mahali hapa. Nilitoka Songea saa 9 usiku. Kwa kuwa nilikuwa nimebeba familia, hofu zote ni za kwangu. Sitaki kueleza kila kitu pale nikiwa na familia kwamba kuna kitu fulani, ili wao wasiwe waoga zaidi. Sasa kutoka saa 9 usiku kutoka Songea tukawa tumeendesha gari vizuri kabisa mpaka nafika Iringa, wilaya ya Kilolo pale darajani kuvuka kwanza Morogoro, mkoa wa Morogoro. Nimeshuka pale namaliza lile daraja, tuta lile la kwanza, gari lika stuck, likavuta tairi za nyuma. Yaani mimi mwenyewe nilishtuka, nikasema ina maana ndo nimefika mwisho wa safari. Nikazima gari, nikashuka nje, niliangalia lina hali gani, liko salama. Nikawasha gari, bado inavuta. Nikasema shida nini? Nikazima tena, nikasema sasa wakati naanza safari nilikabidhi kwako ndani ya moyo wangu. Nikasema najua nitafika. Kwa saizi nifike kwanza Morogoro mjini. Nikawasha gari ikawaka, nikasukuma tairi. Nikaenda vizuri, lakini nikawa na uoga, kitu gani kile kilichotokea? Nafika Mikumi, katikati ya mbuga, gari ikafanya tena vile vile, ikazima. Kaenda mbele tena kidogo. Nikasema kitu gani hiki? Nikasema wakati naianza safari nilisema nifike na kufika, lakini nilisema nifike kwanza Morogoro. Nikawasha gari tena likawaka, nikafika mpaka Morogoro mjini. Ndani yangu nikasema kama nimefika Morogoro mjini, mbona hata Dar naweza kufika? Bwana nipeleke mpaka Dar es Salaam kabisa. Nikawasha gari nikafika Dar es Salaam. Nikampigia fundi wangu nikamwambia gari imefanya hivi na hivi na hivi, akasema hiyo itakuwa shida kwenye breki. Nikamletea Kariakoo, akasema breki za nyuma zote zilijamu. Sasa nikasema kama nimeendesha na gari breki zimejamu kutoka Iringa Kilolo mpaka nafika Dar es Salaam, kama sio utukufu wa Mungu ni nini? Kama sio Mungu alitulinda ni nani? Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, ametulinda mimi na familia yangu. Mengine ameshasema mama, mimi nisiongeze. Haleluya. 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 Haya, mwenye kujazia ushuhuda mwingine huo huo. Amina. Amina, amina, amina. Okay, karibu mama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Vigelegele vingi basi watu wa Mungu. Tunamfurahia Bwana Yesu humu ndani, sawa? Lakini pia nina shuhuda kama tatu, ila zote ni njema. Sawa? Hakuna ushuhuda mbaya. Ushuhuda wa kwanza, wiki yangu imepita vizuri na yote niliotakiwa kufanya nimefanya mpaka leo. Mama huwa anasema tumekula na viporo vimebaki, so we are okay. Kama familia tunaendelea vizuri. Ila pia anamshukuru Mungu kwa sababu ya Pastor Lilian ambaye kwenu ni mama mchungaji, kwangu mimi ni mama. Na siku zote huwa anasema wanawake wengi waliingia leba siku wakati mama yake anazaa, ila yule mama ametuzalia kitu haki ya Mungu. Kwa kweli nikimwona wakati mwingine nitamnunulia hata big bomb, nitamwambia mama, tunakushukuru sana. Madam, we are happy for you na tunakufurahia sana. Na wewe unajua kwamba maneno haya naongea kiukweli ukweli. You are the best. Yani you are the best sister sijawahi kuwa naye. You are the best. Happy birthday to you na Mungu akutunze. Na nilikuahidi big bomb, nimekuletea big bomb, mtoto mzuri, baby girl wetu. Hallelujah. Maisha ni rahisi, usicomplicate vitu. Ila pia Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya Marcus pamoja na Jessica. Nyie hamwezi kuelewa, ila mimi na wao tunaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ilifika mahali Kariakoo ilikuwa kama ni kituo cha kupumzikia wakati nakuja kanisani Jumatano. Na bahati nzuri ni kwamba ofisi ya Maki inaanza alafu nafuata ofisi ya Jessica. Kwa hiyo ninaanza kwa Maki kwanza. Kuna siku nikamkuta amejaa, mimi nasema mimi nikasema mtu wa Mungu, calm down. Sio na mashetani. Hayo mashetani achana nayo. Tukaongea, kama unavyojua Mungu amenipa ulimi mtamu. Tukaongea, nikamwambia take your time. Usio na haraka, tulia. Tukaongea, nikipita tena Jumatano nyingine naongezea, unaendeleaje? Ah, sister naendelea vizuri. Nikienda kwa Jessica naambia wewe sikuwa na kiti mama, yule mwamba ameanza kung'aa kule. Umeogesha anang'aa. Kwa hiyo vita yake pia sio ndogo. Sasa hizi baada ya kuogesha kila mtu anaona kama ndo nilikuwa namuomba Bwana, hakuna. Kaza funga tumbo, anza kufunga, anza kuomba. Yule mtu atachukua. Unaona lugha ambazo zinakuwa tofauti. Huko namwambia tulia kwanza. Nikienda kwa binti namwambia funga tumbo la uzazi, tuingie kuomba. Funga, ongeza bidii. Nimefurahi kwa ajili yenu. Nimefurahi, lakini kwa kweli mkanue zawadi. Kazi yangu ni kubwa sana. Tuwapigie makofi na Mungu atakupa na wewe vicheko vya kwako wakati wako ukifika. Haleluya. Nawapenda kwa jina la Yesu. Amen. God bless you.
Amen. Amen. Hallelujah. I know you are happy. So we can stand with thanksgiving offering, please. Unaweza ukasimama na matoleo yako ya shukrani. Matoleo haya sio maini, ni kwa ajili tu ya ushuhuda, kusindikiza ushuhuda, ili na kesho pia Bwana akutendee. Hallelujah. Hallelujah. Amina. Kalisa, nikumbushe na zawadi yako nimeikumbuka.
Hawezi ukafanya zaidi hapo,
And you are doing it to He that is all and all.
na unamfanyia yeye ambaye ni vyote katika yote.
How many of you went for a wedding yesterday?
Wangapi mlikuwa kwenye harusi?
Wedding. I would have borrowed some of you so that you show us how you dance at the wedding yesterday.
Ningewazima nyinyi mkatuelekeza namna mlivyocheza huko harusini.
You see, there are simple things that attract God to you.
Unajua kuna vitu vyepesi sana ambavyo vinamvutia Mungu kwako, na hichi ndicho kimoja chake.
And this one is one of it. Listen to me. There is nothing that you have to give God that God doesn't have.
Hakuna kitu ulichonacho cha kumpa Mungu ambacho Mungu hana.
God has everything.
Mungu ana kila kitu, hahitaji chochote kutoka kwako.
He doesn't need anything from you. Only one thing that you give God, and God says thank you.
Kitu kimoja peke yake ambacho unampa Mungu, na Mungu akasema asante,
And that is to praise him.
na hiyo ni kumsifu.
God blesses you.
Mungu anakubariki.
The only way you can bless God back
Njia pekee unayoweza ukambariki Mungu pia ni sifa zako.
is in your praise. If you cannot do that, you have missed greater part of the service.
Kama hauwezi ukafanya hivyo, umepoteza sehemu ya muhimu sana kubwa kwenye ulimwengu.
Hello?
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 Am I talking to someone?
Ninazungumza na mtu.
Marcus was the best dancer in church today. Let's give him an award. Give the Lord a big hand for him.
Marcus alikuwa anacheza sana. Pigie makofi.
And the best smiler.
Na mtu anayetabasamu kuliko wote.
Sister Irene is the second.
Dada Irene ni wa pili.
Some of you, I don't know.
Wengine hata sijui.
Some of you have the best dentition. If you open your teeth, even angels will start clapping.
Kuna wengine mna vinywa vizuri, yani mkifungua tu vinywa vyenu hata malaika anapiga makofi.
But you close your mouth
Lakini ukiufunga ni kama umemkasirikia Mungu.
as if you are angry with God. Do you know why God gives you very good teeth?
Hivi unajua kwa nini Mungu alikupa meno mazuri?
So you can keep them open.
Ili yawe wazi, uwe unatabasamu.
Keep smiling. Show me your teeth, everybody. Show me your teeth.
Hebu onyesha meno yako, kila mtu aonyeshe meno.
Show me your teeth. Look at this guy.
Onyesha, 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 onyesha.
Beautiful. Beautiful. Look at it.
Onyesha, onyesha, ona.
Amen?
Amen.
Even those that are from Moshi, their teeth are bright.
Hata wale wanaotoka Moshi.
Don't kill me after this service. Amen?
Amen.
So why are you... You know, the first time I went to Moshi, the first person that smiled at me,
Unajua wakati wa kwanza naenda Moshi, mtu wa kwanza akatabasamu,
the teeth
meno yao
had some beautiful colors.
yana rangi nzuri fulani hivi.
The second person, the same thing.
Mtu wa pili meno yake yako vile vile.
I had to ask my host. I said, wait,
Nikamuuliza mwenyeji wangu, subiri,
is it a tradition
hivi hii ni mila
that we have to paint our teeth around this?
kwamba wanapaka rangi haya meno au inakuwaje?
So he now sat me and educated me.
Kwa hiyo akanikalisha chini na akanifundisha na nikajua kwa nini.
And I knew why. Amen.
Amen.
You want to know why?
Unataka kujua ni kwa nini?
Next Sunday, when you dance well, I'll tell you why.
Jumapili ijayo ukicheza vizuri nitakwambia.
Hallelujah.
Haleluya.
But seriously, I want you to give the Lord a big hand for our praise and worship.
Nataka upigie Bwana makofi kwa ajili ya praise and worship.
They did exceptionally well this morning.
Wamefanya vizuri sana asubuhi ya leo.
I was praying in my office and I could no longer pray. I had to run out here.
Nilikuwa naomba ofisini na sikuweza tena, ikabidi niingie huku niombee huku.
I was literally vibrating.
Nilikuwa natetemeka sana.
I am not saying don't do better.
Sijasema msifanye vizuri zaidi.
Amen? Because one problem with a human being is that when you tell him you are doing good, he will relax.
Tatizo moja la wanadamu, ukimwambia umefanya vizuri ana relax.
You actually did well, but I know you will do better.
Mmefanya vizuri, lakini najua mtafanya vizuri zaidi.
Hallelujah. This morning we have a new media crew in place.
Asubuhi ya leo tuna kitengo cha media kipya
And the new head of the media crew is Brother James.
na Brother James ndio msimamizi mkuu wa media.
Every Monday,
Kila Jumatatu,
at least towards evening,
jioni jioni,
go to our YouTube, Grace Tabernacle Church Tanzania.
nenda kwenye YouTube yetu Grace Tabernacle Church Tanzania,
You will see what happened here on Sunday.
utaona kilichotokea hapa Jumapili.
Amen.
Amen.
Beginning from tomorrow.
Kuanzia kesho,
If you don't see it, I will share his number with everyone next Sunday.
usipoiona
Call him.
nitawatumia namba yake, kila mtu mpigieni.
Hold him responsible.
Pigieni.
Amen.
Amen.
Hold him responsible.
Pigieni mumuulize.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Yesterday was the birthday of the most beautiful woman in the whole wide world.
Jana ilikuwa ni siku ya mwanamke mrembo kuliko wote duniani.
Some people were trying to steal the spotlight from me
Kuna wengine walikuwa wanajaribu kuniibia.
by coming to come and say testimonies about her birthday.
Wakija wanasema shuhuda kuhusu birthday yake.
I was just looking at them.
Nilikuwa nawaangalia tu.
I said, okay, just say what you want to say.
Nilikuwa nataka endeleeni kusema mnachokitaka.
You can't steal my spotlight.
Lakini hamwezi mkachukua spotlight yangu.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, but of course, they are her children, so I don't blame them.
Kwa sababu ni watoto siwezi kuwalaumu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Yesterday was her birthday.
Jana ilikuwa ni sikukuu ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake.
There's a woman that has been a great blessing to my life.
Ni mwanamke ambaye amekuwa baraka kubwa kwenye maisha yangu.
Amen.
Amen.
I have related with people for a very long time now.
Unajua nimerelate na watu kwa muda mrefu sana.
I have learned that when you praise people too much, they start shrinking.
Nimegundua kwamba watu ukiwasifia sana wanaanza kuyumba yumba.
Probably that is why I have not been saying so much that she's been doing.
Labda ni kwa hiyo ndio labda sababu ambayo sisemi vitu vingi ambavyo wanavifanya.
Amen?
Amen.
So when I praise you next time, don't shrink.
Kwa hiyo nikikusifia muda unaofuata
It's a human nature. It's a human nature.
ni tabia ya wanadamu.
But we can fight it. We can overcome it.
Hauwezi, unaweza kaishinda.
Amen? Hallelujah.
Amen.
But she is a great blessing.
Lakini ni baraka kubwa sana.
Not just to me, to my family, my children, and this church, and my ministry at large.
Kwanza kwenye familia yangu, kwa watoto wangu na kanisa hili na huduma yangu na vitu kama hivyo.
She's been a great, great, great blessing.
Amekuwa baraka kubwa sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't worry, you're going to see her for a very long time.
Usijali, hamtakaa kwa muda mrefu sana.
Even when I'm 120, she will still be here.
Hata nikiwa na miaka 120 atakuwa bado yuko hapa.
Amen.
Amen.
I know in this church, all the women are righteous.
Najua katika hili kanisa wanawake wote ni wana haki.
All the women are righteous.
Wanawake wote wana haki.
But if you go to some churches,
Lakini ukienda kwenye makanisa mengine
some of the girls in the church will be wishing Mama Mchungaji should just either disappear or she should just go somewhere so that they will take over.
kuna baadhi ya mabinti kanisani wanakuwa wanatamani yani mama mchungaji hata apotee ili wawe wenyewe.
This one, there is no vacancy.
Hapa hakuna, hapa hakuna nafasi.
Even when I'm 120, she will still be here. Amen.
Amen.
Hallelujah. And in fact, I'm saying it even to the demonic world. They cannot cause us divorce. It's not possible.
Nasema hivi hata katika ulimwengu wa mapepo hauwezi kusababisha tukaachana, haiwezekani.
It's practically not possible. It's practically not possible.
Amen.
No devil is big enough.
Hakuna shetani ambaye ni mkubwa.
No devil is big enough.
Hakuna shetani ambaye ni mkubwa zaidi.
Hallelujah.
Amen.
Because God brought us together for a very crucial assignment.
Kwa sababu Mungu ametuunganisha kwa kusudi kubwa sana.
And you are one of the assignment.
Na nyinyi ndio moja ya kusudi letu.
I want you to stay with us.
Nataka mbaki na sisi
Allow us to do what God sent us to do in your life.
na mturuhusu tufanye kile ambacho Mungu ametutuma tufanye kwenye maisha yenu.
And I tell you, your testimonies will not stop.
Na nasema shuhuda zenu hazitasimama.
They will not stop.
Hazitasimama.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Brother Gilbert has been trying to run away from the banking industry.
Brother Gilbert amekuwa anajaribu kukimbia katika tasnia wa benki,
But the banking industry has been calling him.
lakini benki zimekuwa zinamuita.
And I hear a word this morning.
Na mimi nasikia neno asubuhi ya leo.
I hear a word this morning.
Nasikia neno asubuhi ya leo.
Brother Gilbert,
Brother Gilbert,
I don't want to say soon because I don't know the time that God is going to do it.
sitaki kusema hivi karibuni kwa sababu sijui muda halisi Mungu atakafanya.
But this is what I saw in God's calendar for his life.
Lakini hichi ndicho anachokiona kwenye kalenda ya Mungu kwenye maisha yake.
He will be a chairman of a big and a renowned bank.
Atakuwa mwenyekiti wa benki kubwa na inayotambulika.
When I say chairman, I don't mean a chairman of board of whatever. He will own the bank. That's what I mean.
Namaanisha ataimiliki benki.
You know, when God gives you prophecy, you have to break it and use your own language.
Najua Mungu akikupa unabii unatakiwa,
So maybe the word chairman is not the right word that I should use. I don't know.
labda neno mwenyekiti sio neno sahihi.
He will own the bank.
Atamiliki benki.
I know banks are corporate organizations owned by different people.
Najua benki ni taasisi za ushirikiano kutoka kwa watu tofauti, lakini huyu mtu ataimiliki benki
But this guy is going to own a bank, a very renowned bank, that is not just going to be within Tanzania.
ambayo haitakuwa Tanzania tu,
It will not only be within East Africa.
haitakuwa East Africa tu.
Just stay with God.
We kaa na Mungu tu, endelea kukaa na Mungu.
Just stay with God. With all other things you are going to be doing, don't quickly run away from the banking industry.
Kuna vitu vingine ambavyo utakuwa unafanya,
Keep learning, because what you are learning, you will need it there.
usikimbie kutoka kwenye kiwanda cha benki, endelea kufanya kazi, kwa sababu unachojifunza utakihitaji baadaye.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
I am not preaching this morning.
Leo asubuhi mimi sihubiri.
Allow me first of all to pray and bless the celebrant of the birthday today,
Niruhusu kwanza niombee na kumbariki anasherehekea.
Pastor Lilian. Please, let's give the Lord a big hand for her.
Hebu tumpigie makofi makubwa kwa ajili yake
Let's release grace for the journey ahead.
na tuachilie neema kwa safari yake inayoendelea.
By the virtue of God's calling upon my life, I release grace upon you
Naachilia neema juu yako
for greater exploits.
kwa matendo makubwa,
The strength to go higher, the wisdom to go higher,
nguvu za kuendelea zaidi, hekima za kuendelea juu,
the knowledge to go higher, the connections to go higher, the resources to go higher,
maarifa ya kuendelea juu, muunganiko wa kuendelea juu, za kuendelea juu katika kila kitu unachokihitaji kutimiza makusudi ya Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
and everything you need to accomplish God's purpose in your life. In the name of Jesus. This year that you have stepped in, buried every year of struggle.
Mwaka huu ambao umeingia inazika kila mwaka wa mahangaiko.
From this year, there shall be no more struggle.
Kuanzia mwaka huu hakutakuwa na masumbuko tena.
From this year, there shall be no more darkness.
Kuanzia mwaka huu hakutakuwa na giza tena.
The years of glory in your life have begun.
Miaka ya utukufu kwenye maisha yako imeanza, na hakika itakuwa katika jina la Yesu.
And so shall it be. In the name of Jesus. And amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh,
Happy birthday to you. Happy birthday, dear mommy. Happy birthday to everybody. We go happy birthday to you. Mama Lily. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to mommy. Happy birthday to you.
hallelujah. Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
If you want to know how old she is,
Kama unataka kujua na miaka mingapi, uwe Jumapili, uwe kanisani Jumapili ijayo.
be in church next Sunday. Don't miss church next Sunday. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nobody is allowed to say how old she is today.
Hakuna anayeruhusiwa kusema na miaka mingapi.
If you want to know, make sure you are in church next Sunday.
Kama unataka kujua, hakikisha unakuwa kanisani Jumapili ijayo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
And this morning, we are blessed with fresh dew from heaven
Na asubuhi ya leo tumebarikiwa kwa umande au mafuta kutoka mbinguni ambayo atabariki maisha yako.
that will bless your life. Hallelujah.
Hallelujah.
You know, when I want one of my pastors to bring freshness from heaven and not from the brain,
Unajua, ninataka mchungaji wangu alete ule uhalisia, ubichi kutoka mbinguni na sio kutoka kwenye akili yake.
I don't tell them that they are going to preach 1 week or 2 weeks before the preaching.
Siwaambii kwamba watahubiri wiki mbili kabla hawajahubiri.
I tell them either a few hours or few minutes to the time.
Ninawaambia masaa machache au dakika chache tu kabla ya wakati wa kuhubiri.
By experience, I discovered that when I prepare a lot,
Kwa makusudi kabisa. Nimegundua kama nikiwaandaa sana, ninachukua nafasi ya Roho Mtakatifu
I take the place of the Holy Spirit. And I put my knowledge instead of allowing the Holy Spirit to minister.
na ninaweka ufahamu wangu badala ya kumruhusu Roho Mtakatifu ahudumie.
Amen?
Amen.
If you see the notes I wrote last Sunday that I preached,
Kama ukiona notes ambazo nimeandika na Jumapili iliyoisha, nilijaribu kuandika, nikajaribu kuandika, sikuweza kuandika tena.
I tried to write, I tried to write. I couldn't write. So I just came and allowed the Holy Spirit teach us.
Kwa nikaja tu hivyo hivyo na nikamruhusu Roho Mtakatifu atufundishe.
Amen?
Amen.
That is when you receive freshness from heaven.
Hapo ndipo unapopokea ule uhalisi kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Those of you that are standing and are also preparing, God is preparing you to become preachers.
Wote ambao mmesimama hapa ambao Mungu anawaandaa kwa wahubiri,
Learn that. And by the way, when God is telling you to become a preacher,
ibebe hiyo. Lakini Mungu akikwambia uwe mhubiri,
He might not be telling you to become a pastor.
anaweza sio anakuambia uwe mchungaji.
Hello?
Hello.
David was a preacher,
Daudi alikuwa ni mhubiri, lakini alikuwa mfalme.
but he was a king. He didn't pastor any church.
Hakuchunga kanisa lolote.
Abraham was a preacher,
Ibrahimu alikuwa ni mhubiri,
but he did not pastor any church.
lakini hakuchunga kanisa lolote.
Amen?
Amen.
So you can be a preacher without pastoring any church.
Kwa unaweza ukawa ni mhubiri bila ya kuchunga kanisa lolote.
For instance, Gilbert is a pastor.
Kwa mfano Gilbert ni mchungaji.
That's why sometimes I will struggle with myself to say Brother Gilbert, and then I'll find myself saying Pastor Gilbert.
Ndio maana kuna muda nakuwa nahangaika kusema Brother Gilbert, najikuta nimesema mchungaji Gilbert.
Because he's a pastor.
Ni pastor.
But in the banking industry,
Lakini kwenye eneo la mabenki nikimleta hapa anaweza akaribu, lakini nikimweka kwenye benki
if I bring him here, he might mess up. But if I put him in the bank, he can tell everybody about Jesus.
anaweza akamwambia kila mtu kuhusu Yesu.
Amen?
Amen.
That is where he is meant to function.
Hapo ndipo anatakiwa afanye, sio hapa.
Not here. You know, many people mistaken where God has put them.
Unajua kuna watu wengi wanahangaika kujua wapi Mungu amewaweka.
Now, Brother Marcus is a fantastic speaker.
Brother Marcus ni mzungumzaji mzuri sana.
Fantastic speaker.
Mzungumzaji mzuri sana.
But God did not call him to pastor a church.
Lakini Mungu hakumuita wewe mchungaji.
Some of you, I'm telling you now who you are.
Kuna wengine nawaambia sasa nyinyi nani?
Because yesterday, last Sunday, that's what I preached about.
Kwa sababu Jumapili iliyoisha ndicho nilichohubiri.
He is not a pastor.
Sio mchungaji.
If you begin to pastor a church now, you will destroy your future.
Ukianza kuchunga kanisa sasa hivi utaharibu future yako.
This man is a money magnet.
Huyu mtu ni kama sumaku.
Amen?
Amen?
He's a money magnet.
Ni sumaku ya pesa.
That is why now you might struggle to get money.
Na ndio maana sasa hivi unaweza ukahangaika sana kupata pesa.
You might struggle to get money.
Unaweza ukahangaika sana kupata pesa.
It's not because you are not going to have a lot of money.
Sio kwa sababu hautakuwa na pesa nyingi.
But God is taking time to teach you how to manage money.
Lakini Mungu anachukua muda kukufundisha namna gani ya kutunza hiyo fedha.
You don't know how to manage when you have plenty.
Hauwezi ukajua namna ya kutunza ukiwa na vitu vingi.
You learn to manage when you have small.
Unajifunza kutunza ukiwa na kichache.
And as you are learning, you are graduating.
Na unavyoendelea kujifunza na unaendelea kukua,
You will have a lot of money.
utakuwa na pesa nyingi sana.
A lot of money.
Pesa nyingi sana.
When we want to build a church in Iringa,
Tukitaka kujenga kanisa Iringa,
and we say we need approximately 500 million.
nitamwambia tu tunahitaji kama milioni 500 na itakuwa hivyo juu yako kwa jina la Yesu.
So shall it be upon you in Jesus' name. And we say we need 500 million.
Tunaweza tukamwambia tunahitaji tu milioni 500.
I'm telling you.
Nakwambia.
You just say, Bishop, please don't announce it again.
Anasema
Don't tell, or tell the church, let nobody bring.
okay, kwenye kanisani asilipe mtu yote.
Tell the church, let nobody bring. I am telling you your future now.
Usiambie kanisa mtu yote atafanya.
I am not just exciting you.
Ninakwambia future yako sasa hivi.
I am telling you.
Siongee kukufurahisha, nakwambia kweli.
You know I am not a motivator.
Unajua mimi sio motivator.
Uh-uh.
Hapana.
I don't excite. I give you an insight.
Mimi siburudishi tu, ninakupa vitu vya ndani.
Amen?
Amen.
All right.
Sawa.
Remember, I'm not preaching today.
Unakumbuka mimi sihubiri leo?
But I've started prophesying already.
Maana nimeshaanza kutabiri tayari.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
So it's better I stop here before I eat the time.
Kwa hiyo ni bora nikasimama hapa kabla sijala muda.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
So this morning, we have a fresh new baby that came freshly from heaven.
Kwa hiyo asubuhi ya leo tunaye mtoto mchanga ambaye amekuja kutoka mbinguni, Pastor Lilian.
Pastor Lilian, give us God's fresh word from above.
Karibu tupe neno la Bwana.
Give the Lord a big hand.
Mpe Bwana makofi makubwa.
Give the Lord a big hand.
Mpe Bwana makofi makubwa.
Na rehema zako. Just lift your hand up. Yesu Kayaba, asante kwa rehema. Nashangazwa na huruma zako. Ela bashada, Yesu asante kwa rehema. Oh, thank you for your mercy. Nashangazwa na rehema zako. Yesu Yesu, asante kwa rehema. Ni kwa rehema zako kwamba hatuangamii, ni huruma zako kwamba hatuangamii, ni huruma zako tunasogelea enzi yako. Yeah. Daddy, oh, thank you for your mercy. Yes, see how far you brought me. Yes, I'm so glad you found me worthy. I can see, I can tell, and I know it's your grace. All of my days, I will sing your praise. Oh, yes, see how far you brought me. Yes, I'm so glad you found me well. I can see, I can see, I can tell, and I know, it's your grace. All my days I will sing. Mamilioni ya watu yatakusanyika kusifu na
Shandarabosaika. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wakati kama huu, asante kwa sababu uliandika siku hii na wakati huu tangu siku ulipoumbwa ulimwengu. Nalikabidhi neno lako mikononi mwako, nikiomba Baba, litakaposhuka likalete mabadiliko ya kweli katika maisha ya watoto wako. Haya ni maombi yangu na shukrani katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza kuketi. Karibuni kanisani, karibuni kwenye ibada.
Leo ni Jumapili ya tatu ya mwezi wa 9, tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2025. Hii siku haitarudi tena katika maisha yako. Tukuze Mungu kwa ajili ya hii siku. Hallelujah. Bishop, let me speak as your wife. Thank you. No, I will speak as a pastor after. Thank you. For the young ladies, women, if you're in a marriage, if you're not in a marriage, muombe sana Mungu akupe mume ambaye atakusupport kwa kile unachotaka kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Muombe sana Mungu. Unajua kwa nini? Kwa sababu wewe umewekwa kama msaidizi, si ndio? Lakini usaidizi wako inamaanisha kwamba kuna vitu lazima uvifanye ili yeye aweze kufika. Asipoelewa, asipokuwa na hekima ya Mungu, akazuia vya kwako, vya kwake havitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu, it's like a puzzle, kila kitu kinakwenda pamoja. Kwa hiyo I'm really grateful, namshukuru Mungu sana to having celebrated the year that I have reached, ambayo utajua Jumapili ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kijana hivyo, sio mzee hivyo. Lakini nikipita barabarani hata wa miaka 25, I give them competition. Bwana Yesu asifiwe. Tuna glow. Chukua Biblia yako, twende tukasome Injili ya Yohana. We are reading from the Gospel of John chapter 16. Naomba tusimame tunaposoma neno la Mungu. Gospel of John chapter 19. We'll start with verse 16 up to 22. Tutasoma Injili ya Yohana 19 mstari wa 16 hadi wa 22. Neno la Mungu linasema, basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu. Akatoka hali akajichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgota. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Uyahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema, mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliyoandika nimeyaandika. Bwana Yesu asifiwe. What I have written, I have written. Today, I am preaching about what God has written. He has written concerning you. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Kwa wiki mbili zilizopita, mtumishi wa Mungu amekuwa akihubiri kuhusu kitu unachokijua. Nini unakijua? What do you know? Na nataka niendelee hivyo katika kujijua kwako, katika nani unayemjua. The most important thing is also for you to believe what God has said about you is what will remain. Bwana Yesu asifiwe. See, Yesu alisema hivi, anachojiamini, as the man thinketh so he is. Si ndio? Nitakwenda, I will be mixing English and Kiswahili, so there will be no need for interpretation. You'll pick it up as we go. Kwa hiyo tunasoma hapa kwenye Injili Yohana 19, baada ya Wayahudi kupiga kelele kwamba Yesu asulubiwe, Pilato akanawa mikono akasema sawa, mchukueni. Wamefika Golgota, Yesu amesulubiwa. Lakini Pilato alisikia msukumo, akaandika kwamba Yesu wa Nazareti, mfalme wa Wayahudi. Watesi wa Yesu wakaja wakasema, usiandike hivyo, bali yeye alisema ni mfalme wa Wayahudi. Na Pilato akasema, niliyoandika nimeandika. Na leo asubuhi nimekuja kukwambia hivi, alichoandika Mungu juu yako ameandika. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninachosema, sema Bwana Yesu, ninaamini kwa moyo wangu wote bila shaka lolote, kile ulichoandika juu yangu umeandika. Hakuna nguvu ya duniani au kuzimu itakayoweza kubadilisha, katika jina la Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi. So Pilate says, what I have written, I have written. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ufikirie kitu kimoja. Unajua kuna wakati, there are times in your life, your decisions become declarations for your life. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi yako ndio yanakuwa matamshi ya maisha yako. Nina maana gani? Utafika sehemu lazima ufanye maamuzi ambayo yataleta mabadiliko chanya kwenye maisha yako. Tukisoma kuhusu Mfalme Hezekia, Biblia inasema baada ya nabii Isaya kwenda kumwambia unakufa, Biblia inasema and Hezekiah turned. Aligeuka. Yale yalikuwa ni maamuzi. Na kutokana na kugeuka kwa Hezekia, Biblia inatuambia Mungu akamwambia nimeongeza miaka 15. Mtu ambaye aliambiwa put your affairs in order, but because he made a decision to turn, that became a declaration that God, no, the time is not yet. Na hapa Pilato anatuambia niliyoandika nimeandika. Wayahudi walikuwa ni watesi, si ndio? Fikiria wewe kwenye maisha yako, kuna watu wangapi wanakuja wanakuambia we huwezi, hapa utafanya, na kuna ndoto ambazo umekuwa ukizitamani katika maisha yako muda mrefu. Kuna vitu unajua, mtu aliniuliza unajuaje wito wangu ni nini? Nikamwambia there are things that give you joy that you do them, kama ni kazi or it's a business or some sort of an activity. Ukifanya kwa furaha bila kuhangaika, that is your calling. Bwana Yesu asifiwe. Because for each calling, and remember, kila mmoja wetu Mungu ameweka ndani yake wito wa aina fulani. Hatima yako imeungana na kusudi la Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu ambavyo you naturally do them. Yaani kuna kitu mimi naweza nika struggle nacho, lakini wewe it's like 1 2 3 kimefanyika. Kitu kinaweza kikamchukua mtu 3 6 months kujifunza. Wewe unakuja unaangalia unasema ah, hiki ni hivi na hivi. So hicho ndio ujue kwamba hicho ndio ambacho Mungu amekupa karama ya kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Wayahudi walipata hasira. Kwa nini? Kwa sababu Pilato ambaye alitoa tamko na amri kwamba Yesu asulubiwe, aligeuka yule yule aliandika na kuacknowledge kwamba Yesu ni mfalme wa Wayahudi. Na nimekuja kukuambia kwamba wote ambao wamekuwa wakisema haufai, hauwezi. Mama G, tupo? Waliosema haufai, hauwezi, huyu amesogea sana, wewe huwezi kwenda naye kwa sababu huyu anajua biashara sana. Waambie hivi, alichoandika Mungu ameandika. Bwana Yesu asifiwe. And we see here kwamba kwa Pilato haikuwa ni kiburi, lakini kulikuwa kuna nguvu ya Mungu iliyomsukuma kuandika. Kumbuka, this is the same person ambaye alisema sioni ubaya wa huyu mtu, na akanawa mikono. Lakini kwa sababu Pilato was a politician, we know that he was a politician. Kwa hiyo huku alikuwa anaangalia maslahi yake, uchaguzi unakuja, nisipomsulubisha huyu jamaa, ukija uchaguzi jina langu litatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tupo pia kile alikuwa anaangalia pia, he was bound because wakati wanakwenda Wafarisayo wanakwenda wanalalamika, wanamwambia huyu amejiita mwana wa Mungu. Wakamwambia ukikataa wewe hauna ushirika na nani? Na Kaisari, walimwambia. Sasa wewe fikiria mtu ambaye alikuwa amebanwa, lakini kwa nguvu ya Mungu alipata ujasiri wa kuandika alichokiandika. Na nataka ufikirie kitu kimoja. There was a dream that you had about your life. There is a vision that you had for your life. But somehow, somehow, maisha yakaenda kushoto kulia, ukaona umepoteza mwelekeo. I have come to tell you today, what God had written about your life, it is written. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba Mungu baada ya kumaliza hapa, moyo wako utaamka tena. Moyo wako utaamka tena, utarudi mwanzo kufikiria ni kitu gani ambacho Mungu alikuwa anasema na mimi. Inawezekana ni biashara, inawezekana Mungu alikwambia ukafanye kazi fulani, inawezekana Mungu alisema na wewe kuhusu kufanya kitu fulani. Rudisha Tena akili yako kule, kwa sababu tukitoka hapa tutakuwa tumeanza upya, tumehuishwa upya. Bwana Yesu asifiwe. So katika haya yote niliyoyasema, tunakwenda kuangalia haya maneno aliyosema Pilato yana umuhimu gani in relation to your life. As I speak, as I give you the word of God, as I preach, nataka uanze kurelate na maisha yako. Think of the dream that you had. Think of the goals that you had ambazo ukaona haziwezekani. Kwa nini? Kwa sababu labda muda umepita. Haiwezekani kwa nini? Kwa sababu labda umejikuta hauna mtaji. Lakini nataka uanze kufikiria na uanze kumwambia Roho Mtakatifu, niko tayari, kwa sababu ninajua ulichoandika umekiandika. Bwana Yesu asifiwe. So kitu cha kwanza lazima tujue kwamba Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote, mtu yoyote kutamka ukweli wake, hata adui yako. Biblia huwa inasema kwamba mtu aliyekuwa karibu na Mungu, mtu mwenye kibali cha Mungu, hata maadui zake watakuwa marafiki zake. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuwa kwenye situation you are facing so much opposition, but the one person that opposes you the most ndo anainuka anakuwa mtu ambaye anaanza kukusupport. Saa ingine sio mtego, ni moto Mungu anauwasha. Alafu most of the times wanakuwa wanaongea bila wao kujua kwamba wanakusifia. Bwana Yesu asifiwe. And that is what God did to Pilate. Kwamba ukiangalia Pilato hakuwa nabii. He wasn't a prophet. He was not a prophet. Kama nilisema, he was a politician, kwa sababu alikuwa anaangalia ugali wake zaidi, na akivuruga inawezekana kabisa Waroma wakamtoa. Lakini Pilato huyu huyu, he was bold enough. He was bold enough to declare that truth. Na ukiangalia, in a way, we considered him an enemy of Christians. Unajua kwa nini? Kwa sababu kama Pilato, if he had said no, I will not give Jesus up to be crucified, Jesus wouldn't. But he did. Na ni kwa sababu alifanya ili maandiko yatimie, si ndio? But we also know down deep inside, because of his fear, he gave in to the fear and gave Jesus to be crucified. But it is the same person that God used to say, you know what? Huyu ndio hivi alivyo. Pilato hakuandika kwa ufahamu wake wenyewe, but he wrote based on the wisdom of God, that hata kama nimemtoa kusulubishwa, but I know kwamba he is the king of the Jews. Bwana Yesu asifiwe. So Pilato na upagani wake wote na siasa zake zote ndio alikuwa chombo ambacho Mungu amekitumia. And I want to tell you, most of the times, if you remember the preaching that Bishop did, that God will use your enemies to propel you to achieve your destiny or to succeed. Most of the times, those same enemies, God will use their mouth to declare things that God is doing in your life. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu huwa anawatumia, alafu wao hawajui kama wanatumika. Lakini Mungu huwa anawatumia. Unajua kwa nini? Kwa sababu the same people ambao ibilisi anawatumia kukuvurugia wewe, Mungu atawatumia ili kwenda kuconfuse wale wanaowafuata. Bwana Yesu, sijui kama umenielewa. The same people that the devil will use to destroy you, God will pick one that is most influential, and that person will start singing your praises. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona mtu yuko juu sana kukucriticize, usilie, muombee sana, ili wakati ukifika Mungu amtumie kwa ajili ya kutamka yale mema juu yako. Bwana Yesu asifiwe. And sometimes our enemies, as I said, will speak truth about our destinies without them realizing that they are speaking it. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mithali 16 mstari wa kwanza, Proverbs 16:1, the Bible says, the plans of the heart belong to man, but the answer of the tongue is from the Lord. Kwamba utapanga mipango yako, lakini mwisho wa siku God has a final say. Na asubuhi ya leo nimekuja kukwambia kwamba kile ambacho Mungu ameandika kwenye maisha yako ndio kile ambacho kitabaki. Kwa hiyo usivunjike moyo. Don't be discouraged. Ukiona kama mambo hayaendi vizuri, ukiona kama watu hawakuelewi, when you are being misunderstood, when you are being attacked, don't be discouraged, because the person that declared that word Is faithful and he will make sure his word comes to pass. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili that hili neno au hili tamko la Pilato linatuonesha ni kwamba ile tamko la mbinguni haliwezi kuandikwa upya na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Heaven's verdict cannot be rewritten by man. Sasa uanze kujiuliza. That is why it's important to know who you are and what is your purpose here on earth. Itakuwa rahisi wewe kwenda kugonga mlango wa mbinguni na kumwambia Mungu, ulisema hiki juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Heaven's verdict cannot be rewritten by man. Na unajua kwa nini? Kwa sababu it is a tendency of human beings to derail people's destinies. Kuna vimaneno maneno huwa watu wanaongea whether they know or they don't know, kwamba huyu sijui kama atafika, huyu sijui kama ataweza. Jifunze kukana yale maneno. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisikia mtu anaongelea hicho kitu kuhusu mtoto wako, kuhusu ndugu yako, kuhusu mtu ambaye unajua huyu mtu ni mwema na anatenda mema, usikae kimya, kwa sababu somebody is speaking onto your destiny and the destiny of your child and the destiny of whoever that is around you. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa mfano. Wakati mume wangu anakuja kunichumbia, kuna ndugu kwenye familia walisema, huyu anaolewa huyu na Mnigeria, sijui kama hiyo ndoa itadumu. Sasa nataka nikwambie, mwezi wa 11 na wa 12 mwaka jana, wakati tunajiandaa kumpeleka marehemu babangu Maputo kwa matibabu, huyo mtu alikuwa ni babangu mdogo wa karibu sana, alikuwepo, alitokea, yani tumekwenda nyumbani kumwaga baba anasafiri, na yeye akawepo. Akaingia mume wangu, nikaingia, akasema, afu aliropoka bila yeye kujua, anamwambia mume wangu, kumbe hawa bado wako pamoja. Nikamwambia, kwani ulitegemea nini? Ulitaka nini? Unajua kwa nini? Kwa sababu yeye alitamka akajua kwamba akitatokea. Unaona? Lakini ni huyo huyo ambaye watoto wake watatu ndoa zimewashinda, wamerudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. So nataka nikwambie lile neno lilivyotoka, nilivyolisikia, nilikanusha, nikamwambia no, that is not my portion. Yaani mimi nitafika na nitaenda. Lakini tumeona mtoto wake wa kwanza amerudi nyumbani, mtoto wake wa pili amerudi nyumbani, na watatu tu wiki iliyopita amenipigia simu, njoo uongee na mdogo wako, anasema ndoa imemshinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nipo tarehe 16 tunafikisha mwaka wa 8 wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So learn to always negate and refute mtu akitamka neno. Kwa nini? Kwa sababu vile ambavyo Mungu amekupangia, that is heaven's verdict for your life. Na usimpe mtu mamlaka ya kusema huyu umemchagua kwenye hichi hawezi kufanya, huyu umempa hii kazi hawezi kufanya, huyu umempa hii biashara hawezi kufanya. Because the Bible says greater is he that is in you than he that is in the world. Kwa hiyo wakiongea waambie hapana, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliyekuwa katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linatuambia kabisa kwamba Mungu hawezi hata siku moja kuruhusu kile alichoandika kiharibiwe na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. I want to tell you, there is no one that has power to destroy or to derail God's purpose for your life except you. So you carry the power. And because you carry that power, when you allow, unaporuhusu watu kuzungumza vitu vibaya juu yako, you are basically giving up that power. Si unanielewa? Biblia inasema Luka 10:19 kwamba behold I give unto you power to step upon serpents and scorpions and all the power of the enemy, si ndio? Kwa hiyo hata maneno yale lazima tujifunze kufanya nini? Kuyavunja, kuyaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana kabisa kama kwenye kesi ya Yesu walisema huyu amedanganya, because we are not aware, we have not taken time to discover and understand first who we are and secondly what God has called us to be. Umesikia? Matatizo mengi ya kwetu tunayapata kwa sababu hatujachukua muda kwanza kujua sisi ni nani na Mungu ametuitia kitu gani. Usihangaike ukaona kwamba mbona nimeitiwa kitu hiki najua alafu hakijatokea. Be patient. As Mama G said, When the time has come, when the time is right, I, the Lord, will make it happen. As long as you know what God has called you for. Msubiri Mungu. Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha pili tumeona ni kwamba heaven's verdict cannot be rewritten by man. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo au nguvu au mamlaka ya kuharibu au kuvuruga hatima yako unless you allow them. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu ambacho tunaona ni kwamba msalaba ule wa Yesu haukuwa sehemu ya mauti, ilikuwa ni sehemu ya ufunuo. So how do you relate this to what you're going through? Matatizo unayoyapitia, Bwana Yesu asifiwe, hayajaletwa kwako ili kukuharibu. God is taking you through what you're going through as you are struggling with the Pharisees and the Sadducees that are throwing stones at you, kama walivyokuwa wanamwambia Yesu wanataka usulubiwe, lakini what you're going through, the cross that you are passing through right now, God is using it not to kill you, but to reveal his purpose for your life. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa kwenye sintofahamu, hauelewi. Ule msalaba ukikaa kimya ukamsikiliza, there are things that God will speak to you. Na ndio maana tusiwe haraka sana kumwambia Mungu kikombe hiki kiniepuke, lakini kaa muulize Mungu, kwa nini hiki kimekuja? And what do you want me to do with this? Niliwapa ushuhuda mwaka mmoja au miwili iliyopita. Kuna wakati, kuna sehemu nilipita palikuwa pagumu sana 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 sana. Hakuna rangi ambayo sikuiona huo mwaka 2023. Ukiniambia nirudi ule mwaka, nitakwambia ni heri nikate roho nikufe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna rangi sikuiona. Kulikuwa kuna vurugu nyumbani kwangu, kulikuwa kuna vurugu kazini, ni kama kila nilikokuwa nageuka kwa kuna vurugu. Lakini nakumbuka kulikuwa kuna Jumamosi moja nililala chini kwenye sakafu flat, nikamwambia Roho Mtakatifu, hapa siondoki mpaka utaniambia kwa nini napitia hiki. Hakuna maombi sikuomba, hakuna sadaka sikuitoa. Nikamwambia kwa nini kuna dhoruba. Nililala flat kuanzia saa 7 ya mchana. Vitoto vyangu vinakuja, nawaambia naomba mrudi kwa dada, rudi, msinisumbue, nikaloki mlango. Saa 1:30 usiku nikasikia sauti ikaniambia, kwa sababu ukitoka hapa kuna sehemu ninakupeleka, lakini lazima hivi vitu, lazima emotions zote niziue. I used to be a very emotional person. Yaani nilipoinuka pale pale ndio Mungu alinikomaza akanikuza. Sasa hivi hata ukinitukana, yani wewe utabeba la kwako tena, yani hainisumbui. After I got up from there. Na pale ndio nilipojua kujua mimi ni nani na Mungu aliniita kwa kusudi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo Mungu akaniambia, akasema una wasiwasi sana na vitu vya kushoto na kulia, ana uniangalie mimi, nataka uniangalie mimi, kwa sababu kuna vitu naongea na wewe, lakini unaenda kule ambapo moyo unakupeleka. Achana na moyo wako, pay attention to me. Na nataka nikwambie, nilipoinuka pale alinielekeza vitu viwili vikubwa. Akaniambia kusanya hela, peleka sadaka madhabahuni, itaua kila kitu. Ukimaliza usiongee kitu, utaona nitakachokifanya. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kutoka pale, kama ambavyo Pilato aliandika ile anwani kuhusu Yesu, kukianzia kazini, wote ambao walikuwa wanaongea na kunipinga, ni kama Mungu aliwanyamazisha vinywa vyao ghafla tu. Niliingia hiyo siku ofisini nikakuta kuna amani na kuna mwanga wa kawaida. Kumbuka ni Jumamosi, nilikuwa nimelala kwenye sakafu. Nimeamka Jumapili nimekuja kanisani. Most of the times nikigonga lipstick hamuelewi. Tunakuja tunasema tunamshukuru Mungu. Nikamaliza, nikaingia kazini. Nikarudi. Sasa struggle kubwa ilikuwa nyumbani. Naambia Mungu nafanyaje? Akaniambia achana na hilo wewe. Acha hicho kitu. Mimi nitafanyia kazi. Ilichukua siku 21. 3 weeks baada ya kutoa sadaka hapa. Nakumbuka tulikuwa tunajenga hii madhabahu. Nakumbuka hiyo hela, naomba nikwambie sikuwa nayo. Nilitafuta, nilipata milioni 2 nikaileta. Nikamwambia Mungu, hii hapa. Tukifa na njaa tutakufa, lakini hii hapa. Siku 21 ni kama niliamka asubuhi wingu lote likaondoka.
But kwa nini nakwambia hichi kitu? Kwa sababu ule msalaba ambao niliona ulikuwa umekuja kunimaliza, Mungu alikuwa anautumia kwa ajili ya kujifunua. Unaweza ukajiuliza, kwa nini pastor, mbona umekuwa mchungaji muda mrefu? And I want to tell you, kwa kila kiwango ambacho Mungu anakuinua, kuna siri kubwa ambazo anakuwa anakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siri aliyokupa jana ya kukuvusha leo, leo utahitaji ukae naye tena akupe siri nyingine ili uweze ukavuke kesho. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. So that cross that you are going through right now, it is not to kill you. Umesikia Lucy? It is not to kill you. God is revealing himself through you. Sijui kitu gani unapitia, but I want to tell you, God is revealing himself through you. Na kuna vitu Mungu atavishikilia na kuvizuia. He will withhold some things. Tuna tabia huwa tunalia sana, God why, God when, God how. There are things God will withhold mpaka tutakapokuwa tukafika sehemu. Ya kwangu mimi ilikuwa ni emotions, akaniambia no, you are too emotional. Huwezi kunitumikia when you are too emotional. You can't. So I killed those emotions. Mimi hata sasa hivi if you come you slap me, I don't care. Utajulikana wewe, utajijua wewe na Mungu wako. Mimi hata sasa hivi ukiniudhi, yani ile kitu ya kukaa na kusema moyo utaruka haipo tena. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu alinifunulia akaniambia, ukienda hivi utafata emotions, utashindwa kufocus. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui wewe ni msalaba gani unaopitia, but I have come to tell you that cross, like the cross that Jesus carried to get to Golgotha, that cross was for us to know who Jesus was, was for God to reveal Jesus to us. And the cross you are carrying right now is for God to reveal himself to you and to reveal yourself to yourself. Bwana Yesu asifiwe. Ukipita hapo na kuhakikishia, if you allow God to take you through what you're going through, when you get to the other side, utajitambua, utaimarika, alafu utakuwa na ujasiri wa hali ya juu sana. Kwa sababu kila utakapokutana na magumu, kuna kitu kitakwambia yule yule Mungu, yule yule Mungu uliyekutana naye pale kwenye sakafu, ndio Mungu yule yule atakuvusha kwenye huu mlima na kukufikisha kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu cha nne ambacho tunakwenda kuangalia, na hichi ndicho kitakuwa kitu cha mwisho kabla hatujamaliza, ni kwamba kile ambacho Mungu ameandika juu yetu. I'll spend more time here. What God has written over you stands forever. Kinabaki milele. Mwanzo 1:28, Biblia inasema, and God blessed them. And he said, be fruitful, multiply. That was the first blessing that God declared over us. Kwa hiyo wewe umepewa mamlaka, lakini pia umepewa assignment. It is a mandate from God that you must be fruitful and you must multiply. Sasa you have to translate that fruitfulness and multiplication based on your purpose, based on your destiny. See, my fruitfulness is not your fruitfulness. You unanielewa? Yaani kwa kuzalisha kwako na kujazwa kwako ni tofauti na ya kwangu, based on what God has called you for. Na inahitaji Roho Mtakatifu. You really need the Holy Spirit to reveal this to you. The scripture is the scripture, but you need to spend time and ask the Holy Spirit, what does this mean to me for the personal application of that scripture? Bwana Yesu asifiwe. But the truth remains kwamba what God has written over you stands over time. Bishop huwa anasema the richest people or the cemetery is filled of the wealthiest and richest people. Do you know why? Kwa sababu those are the people that never discovered and never worked to maximize their potential and to understand what God has called them for and to fulfill their destiny. So the fruitfulness that we hear on Genesis chapter 1 verse 28 and the multiplication for each one of us is different. Kwangu mimi kama mchungaji, Inamaanisha kwamba niwaambie watu habari ya Kristo kama wewe pia. Lakini pia Mungu hajaniita tu kuwa mchungaji, ameniita pia kufanya mambo mengine. So that fruitfulness also in another place it could mean something else. Lakini vyote, the whole purpose is that your destiny and your calling and God's purpose for your life, they have to be meshed together ili ile fruitfulness yako na multiplication iweze kufanikiwa. Sijui kama unanielewa. Do you understand? Good. Ukisoma Warumi 8:20 inasema kwamba all things work together for good. Huwa tunaiquote scripture tukipita kwenye matatizo. But I want to tell you, even in good things, all things work together for good to those that love God and are called for his purpose. Bwana Yesu asifiwe. Tunavaa multiple responsibilities. We are called for different things. Bwana Yesu asifiwe. Livingstone, the new and upcoming lawyer, si ndio? Makofi kwa Bwana Yesu. So you see, Mungu amemuita Livingstone kumtumikia, si ndio? Anamtumikia kwa nyimbo, anamtumikia kwa neno, lakini Mungu ameongeza kitu kingine. Angeweza kusema Mungu tayari umeniita na kutumikia, lakini pia Mungu anataka akupeleke kwenye hilo eneo. Unajua kwa nini? Kwa sababu ndani yako ameweka kaa la moto kwamba utakapotamka neno utakalolitamka Mungu atatumia kwa ajili pia ya kubadilisha ile tasnia ambako unaenda. Bwana Yesu asifiwe. You heard Bishop keep saying every day hapa akisimama anasema kwamba Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu lakini hakuwa mchungaji. So in every area that God has assigned us, we are supposed to bear fruit. And how do we bear that fruit? Tukitambua sisi ni nani, tukimtafuta Mungu akatuambie ametuita kwa kitu gani. And then we ask the Holy Spirit to give us the knowledge to translate that into the places where God has put us. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliniuliza siku moja, na hili swali huwa nalipata sana. Mtu aliniuliza akaniambia, sasa wewe si ni mchungaji? Why do you go to work? Nikamwambia, where in the Bible is it written that servants of God should not work? Nikamwambia ukipata hicho kikembele na mimi nitakujibu kwa nini naenda kazini. There are people that are called to be full-time ministers. Those are called by God. Lakini nikamwambia mimi sijaitwa, sijasikia. Najua Mungu ameniita kumtumikia, yes. Lakini sijasikia Mungu ameniambia Pastor Lilian, nenda kanisani kila siku, usiende kazini. Na until I hear that, I will do the best I can to bear fruit where God has put me. Kwa nini? Kwa sababu nikikaa nikasema mbona mume wangu yeye haendi kazini anafanya kile. Kile ndio ambacho Mungu alimwambia alipomuita. Remember, you are all called differently. Tumeelewana? Whether umeolewa na mchungaji, olewa na mchungaji. Yaani kila mtu anaitwa tofauti. Siku mimi nikiitwa kurudi mbinguni, mimi nitatoa hesabu ya vitu vyangu nimefanyaje. Siwezi kusema mimi nilikuwa tu ni mke wa mume wangu. No, hata ukiwa mke wa mume wako kuna vitu ambavyo Mungu amekupa uvifanyie kazi. So I want to tell you kwamba that which God has given you to do, it is something that you need to fight for. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu as far as God is concerned, amekiandika, it is done. Waga afuti na kuandika tena. Yaani wewe kuzaliwa kwako ni jibu au ni suluhisho la tatizo lililokuwepo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwaga haleti watu tu kujaza space huku duniani. Kwani sisi mende? Sisi sio mende. So God brings each one of us here for a specific purpose that will solve or bring a solution to a particular thing. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijua ameitiwa kitu gani tangu ana miaka 12. Tunakumbuka kwenye Injili ya Luka, Biblia inatuambia kwamba Joseph and Mary had gone a 3 days journey. Wakakumbuka wamemwacha Yesu nyuma. They come back after looking for him. They find Jesus in the synagogue. And Mary said, my son, why did you do this? Your father and I were looking for you. And Jesus told them, if you don't understand, unaweza kusema Yesu alikuwa na kiburi. But he stated it very calmly and clearly.
Did you not know that I had to be about my father's business? Kwamba alijua ameitiwa kitu gani. Lakini pia kwa sababu kulikuwa kuna hekima ya Mungu ndani yake, the Bible tells us, and Jesus went home with them and obeyed them. So from 12 years tunakuja kukutana na Yesu 30 years. Kwa hiyo 18 years passed from that incident. Kwa miaka 18 Yesu alijua yeye ni nani. Yesu alijua yeye ni mwana wa Mungu. Yesu alijua yeye ameitiwa kukomboa dunia hii. But for 18 years alimtii Yusufu. Alikuwa fundi seremala kama baba yake wa duniani. Do we know? Na I'm sure watu wa pale kijijini walikuwa wananunua meza zao na viti vyao. Na ndio maana when Jesus started preaching, some of them said, do we not know his sisters? Kwa sababu walimzoea kama fundi seremala. But I want to tell you something. When you know, unapojua kitu gani Mungu amekuitia, unapotambua pale ambapo Mungu anakupeleka, it does not matter how long it takes. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi itachukua muda gani, kwa sababu you are bound and you must get there. But the most important thing, you must first know what God has written about you. That is why Pilate said, what I have written, I have written. So, ladies and gentlemen, I have come to tell you the good news. And this thing, you can take it to the bank. When Gilbert opens his bank, take it to the bank. They will keep it. What God has written about you, He has written. Yani, let that sink in. Ikae kwenye kilindi cha moyo wako. Usiangalie lini, usiangalie wapi. Maombi yako yabadilike. Even the way you pray should now change. Instead of asking God when, tell him, God, thank you. I know what you have called me to be. I know what you have written concerning my life. And I thank you that when the time comes, you will make it right. Cha kwanza utakachokiona, hautakuwa under so much pressure to perform. You see, when we want to prove to people, tunajikuta we are under so much pressure to perform. Si ndio? Nifanye hiki, nivae nguo hii, nifanye kitu gani? Umeelewa? Lakini kwa Mungu, Mungu anataka uwe tayari. Ukishakuwa tayari, yeye anafanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ushuhuda mwingine sijautoa, nitautoa nikiwa namaliza. Umeona? Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo 21:27, Revelations 21:27. I'm almost finished and then I'll pray for you. And we believe that God is going to refresh our minds and restore that which that we had lost so that we can start going at full speed. Revelations 21:27. Biblia inasema hivi. Wait. There is no Revelations 21:27. What did I write here? Ngoja. 20, Revelations 21:27. Then this Kiswahili Bible, there it is. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ndani ya ufalme wa mbinguni nothing that is weak hakitaingia. Unyonge ni nini? Mtu mnyonge ni mtu ambaye hajitambui. Hawaongelei unyonge wa kimwili. They are not talking about unyonge wa kimwili. Wanaongelea unyonge wa kiroho. Yaani ni hivi, roho yako inapokuwa na confidence, nafsi yako na mwili wako vinapata confidence. So the Bible tells us kwamba ndani ya ufalme wa mbinguni kinyonge, hakitaingia kitu ambacho hakijitambui, hakitaingia kitu ambacho hakina uhakika na ahadi za Mungu katika maisha yake. So nimekuja kukwambia hivi, usiwe mnyonge. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mnyonge. Do not despair. As long as you know what God has called you for. And if you don't know, we are going to pray.
Najua Bishop had done this prayer, but we are going to pray again for God to reveal what he has called you for. Na akisha kufunulia, maombi yako yabadilike, umwambie Mungu, that which you have called me for, I know you are faithful to fulfill it. Nipe mimi ujasiri na subira ya kukusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Twende tena tukaangalie Waebrania 10:16. Hizi zote ni ahadi za Mungu kukwambia kwamba kile alichoandika juu yako kitabaki kimeandikwa. Hebrews 10:16. Hebrews 10:16, Waebrania 10:16. Neno la Mungu linasema hivi: hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kile alichokiandika juu yako sasa anakwenda kuweka sheria zake mioyoni mwako na kwenye nia yako ataandika. Yani God, it's like Romans 8, Romans 12, 1 and 2, where the Bible says that we need to be transformed. This is what this scripture is saying, something similar to that, kwamba when we realize and we accept the calling of God for our lives, and when I say calling, simaanishi lazima kusimama madhabahuni. Tumeitwa kwa wito tofauti, sawa? So ukishakubali and you obey and you accept, Mungu ataweka sheria yake moyoni mwako. Hautahitaji kwenda kuitafuta sheria ya Mungu, because now your heart is open to what God has written about you. So he said he will write his laws in your heart. Na atabadilisha nia, ataandika au ataweka nia yake ndani yako. Kumbe Mungu anasubiri wewe uwe tayari ili aweke nia yake ndani yako ili wewe uweze kutimiza hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba hatima yako sio wewe ambaye umeiamua. It is God that decides your destiny. But you have the power to make it happen or not happen. It's your decision. The Bible tells us after Isaiah spoke to King Hezekiah, Hezekiah turned. Ile ilikuwa ni maamuzi Hezekiah alifanya. Angeweza kulala na kusema, unajua nini? God has decided I will go in peace. He was a king, he was rich, he knew his family will be taken care of. Lakini kwa sababu ile kusudi la Mungu ndani yake lilisema hivi, hatujamaliza kile ambacho Mungu ametuitia. Na ndio maana akarudi akamwambia Mungu, kumbuka. Alimkumbusha Mungu kwamba kile ambacho ulinipa nikifanya, nimekifanya kwa uaminifu, lakini sasa kwa nini unaniondoa na hakijatimia? If he did not know what God called him for, he would not have pleaded with God. Sidhani kwamba alitaka kubakia kwa sababu ya anasa za dunia, hapana. Lakini alitaka kubaki kwa sababu alijua ndani yake what God called him for. And the Spirit of God that was in him testified to the unfinished calling over his life. That's why he turned and he started reminding God. So I don't know ni kitu gani Mungu amekuitia. Lakini mimi najua hivi, ukisha kijua hicho kitu, kipambanie. Kipambanie. Yani if you have to have a conversation with yourself kila siku. Unajua mimi huwa ninakuaga naziitaga board meeting. I have my own personal board meetings. Me, myself and I. I have those. Kuna wakati nilikuwa sielewi nakaaga nasema hivi, sikiliza wewe Lilian Abdulmalik, hichi ndio ambacho Mungu amesema, hichi ndio ambacho tutafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkinikuta barabarani najiongelesha, yani mjue mimi naongea na roho yangu na nafsi yangu na akili yangu kwamba hichi ndio ambacho Mungu anataka, hichi ndio ambacho tutakwenda kufanya. Hakuna discussion, hakuna compromise, tunaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. So ufike sehemu that your spirit should have the conviction of what God has purposed for you. And your spirit should be so sharp to reject any deviation. Bwana Yesu asifiwe. Leo nikwambie, wito wako sio kwa ajili yako. The Bible says that the world is waiting for the manifestations of the sons of God. Wito wako sio kwa ajili yako.
Yes, it will benefit you, but to a very small percentage. 99.9% ya wito wako na mafanikio yako is for the body of Christ. Is so that ukipita watu waseme, ah, huyu jamaa yani anamjua Mungu alafu ame make it. That is what God wants. Bwana Yesu asifiwe. Ili Roho Mtakatifu akae ashuhudie ndani yako kwamba nilimkuta, kama Mungu alivyosema, nilimkuta Daudi mtumishi wangu nikampaka mafuta. Ili Mungu aseme kama alivyomwambia Ibilisi kwamba umepita ukamuona mtumishi wangu Ayubu. That is why God gave you that purpose. It is not for you. Bwana Yesu asifiwe. Yes, utabenefit vitu viwili vitatu, si ndio? But it is not for you. And the quicker you realize that, hata vile unavyovitamani vitabadilika, kwa sababu it will not be to satisfy yourself. Sawa, tunapenda kupendeza, tunapenda nguo nzuri, we want to make money, we want to live a good life. Yes, guaranteed. And God said it. Walipomuuliza wafuasi wake wakamwambia Yesu, tumeacha kila kitu. Yesu akasema hakuna aliyeacha nyumba au mke atapata mara mbili hapa duniani na uzima wa milele. So God will do that for you, but it will be good for you and wise to realize that which God has called you for, it is not for you, it is for his kingdom. And what is his kingdom? His kingdom ni watu wale ambao wamekuzunguka, ambao wanahitaji kuona udhihirisho wa matendo na neno la Mungu kupitia wewe. Yaani wewe ndio ambaye unaenda unaonesha watu kwamba inawezekana kabisa katika dunia hii na uchumi huu na maisha haya kuwa kijana na kuishi maisha masafi. Inawezekana kabisa kwa Mungu kumuinua mtu kutoka mavumbini na kumketisha kwa wafalme. Wewe ndio the manifestation of the word of God. Lakini that manifestation will not be visible kama ukidhania ule wito wa Mungu ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mmemsikia Pastor Lucy hapa kila siku anahubiri, anasema mimi siombi Mungu anipe hela ya kula ugali. Naomba Mungu anifanikishe niweze kuajiri watu 500, watu 1000. Alafu mtu anamwomba Mungu ampe hela ya kununua skonko. Skonko hizi hapa tunavaa, kesho tunatupa, tunanunua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. So once you realize who you are, you start looking at the bigger picture. Hakuna mtu ambaye Mungu amemuita akabakia hivi. Yaani if God has put a seed in you, believe it is a seed of greatness. Sio ya kwenda kununua ugali kula umeshiba umelala, no. Hicho kitu unaweza kujifanyia mwenyewe. Kama unamwambia Mungu akupe uwezo wa kuwa mkulima, yaani uombe Mungu akufanye uwe mkulima mkubwa that you will be able to feed the whole East Africa or the whole of Africa. That should be the level of your prayer. Bwana Yesu asifiwe. But you will not have the boldness to pray that if you don't know Mungu amekuitia kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka Mungu akuweke you to be the biggest tech giant, mwambie Mungu akuweke like the level or beyond the level of Microsoft and Apple. Yani those are the prayers that you should be praying. Sio Mungu akupe eti ki internet cafe kimoja. Why? Hicho ni kitu ambacho tunaweza tukachangisha hapa kanisa tukapata 1,200,000 ukaenda ukafungua internet cafe. Hiyo sio maombi ya kumwambia Mungu. But that boldness, huo ujasiri hauwezi kuja if you don't know who you are. Huo ujasiri hauwezi kuja if you don't have faith in you kwamba what God has written about you is written. And this afternoon nimekuja kukwambia hivi, siri ya wewe kuweza kufika unakoenda, utaishi maisha masafi, utaamini neno la Mungu, utampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, utamtafuta Roho Mtakatifu akwambie kitu gani umeitiwa. Lakini kitu cha mwisho, lazima ndani yako uamini kile ambacho Mungu amekiandika juu yako kimeandikwa, but you have the power to make it happen or not happen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ndio una uwezo wa kuamua. Kuna mtu aliniuliza, nakwenda kumaliza, kuna mtu aliniuliza akasema, why did God allow Eve to eat the fruit? Nikasema God did not allow her. Because if you say he allowed her, unamaanisha kwamba Mungu alimwambia kula. But God, because he had already And laid down the law. Anakuachia wewe mwenye hatima yako uamue unataka kufika kule au utakaa kama yule kiwete wamepita Yohana na Petro, anategemea watampa kitu. Bwana Yesu asifiwe. So the power is in you, but God has given you everything that you need. What you need is to believe. Na utakapoamini, the rest, the grace of God will do it. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenda kumaliza. So haijalishi wanadamu watasema kitu gani kuhusu wewe. It doesn't even matter the type of life you lived in the past. It doesn't matter. Haijalishi. Haijalishi. Nikikwambia mimi nilikuwa mdhambi, nilikuwa mlevi, can you believe? Huwezi utaamini? Maisha yangu ya kwanza nimehama kutoka nyumbani kwa wazazi wangu. Nilikuwa sina furniture. I was single, sina furniture. Ninanunua boksi la wine na chupa 12, ndio hilo ninakalia, ndio hizo ninakunywa, zikiisha naenda kununua nyingine. Mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. But I come to tell you kwamba Yesu amebadilisha maisha yangu. I was never perfect. I was not a saint. Lakini huyu Yesu, that's why when I stand here and tell you kwamba wewe ndio unaamua. Do you want it? Do you not want it? You decide, but you have to be willing to make that decision because everything is in you. Ukiamini kile ambacho Mungu amekiweka kwa ajili yako, ukafocus. Bwana Yesu asifiwe. Hebrews tells us, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Yaani yeye ndo aliyekiandika, yeye ndo anayemaliza. Lakini wewe ambaye unahitaji kufika kule, you must look at him, kwa sababu yeye ndo atakayekuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. So haijalishi hata kama watakwambia huyu, yani zamani alikuwa anafanya hiki na hiki na hiki na hiki, watu wanaharibiana sana. Mtu anakuconnect kwa mtu for business, unakwambia huyu mwaka jana alikuwa na madeni kibao, afai. But they don't know from that point ya wewe kuwa na madeni mpaka sasa hivi what God has done in your life. So usiende ukawa na wasiwasi ukakosa ujasiri. Kumbuka Ufunuo unatuambia hakuna kinyonge kitakachoingia mbinguni. Usiende ukawa una wasiwasi kwamba nataka hiki hapa, nafanya hiki. Nani ambaye amewahi kuinterview mtu wa mfanya kazi? Iwe ofisini iwe wapi? Huwa sat on an interview. Kitu cha kwanza tunaangaliaga ni nini? Exactly. Ukionekana haujiamini, hujiamini, hata kama una akili kupita sijui Michelangelo, cut you off. Lakini kuna wale wanajua kupiga sound kwa sababu wana confidence. Yaani mtu hajui chochote, lakini atakuja because of the confidence. Unajua huyu hata nikimfundisha kitu, hata nikimmezesha kitu, anakimeza, alafu anakifanya cha kwake, alafu anakispit out. Bwana Yesu asifiwe. And that is why the Bible says hakuna kinyonge kitakachoingia mbinguni. Do you know why? Kwa sababu kama unakuwa mnyonge, ina maana wewe haumwamini Kristo aliyekuwa ndani yako. The fact that wewe ni mtoto wa Mungu should give you confidence. Yani that fact tu kwamba huyu Yesu died on the cross for you, that should give you confidence kwamba Mungu anakupenda, kwamba Mungu anakuwazia mema. Yeremia 29:11 inasema, for I know the things I think towards you. Ninajua mawazo ninayowawazia nie. So ukiona hauna uhakika, go back to the scripture. You remember that exercise that Bishop gave us? Every day you pick one scripture. You memorize that scripture. Every day memorize one scripture. You read it out to yourself. Unajua kitakachotokea? Ile scripture itakujaza confidence. Unainuka, unaenda zako kama hauna matatizo duniani. Sometimes unagonga lipstick mnatuona, unajua wewe huyu ana matatizo. We! Lakini tunajua Mungu tunayemtumikia ni mwaminifu. And we know sometimes it's just a matter of time that which God has written about us will happen. Bwana Yesu asifiwe. So as I close, I want to tell you, shikilia sana kile ambacho Mungu amesema. Weka maamuzi kwako. Kwa nini? Kwa sababu kama mzazi alivyo, as we get older in life, our parents no longer force us to do They give us opportunities and they allow us to run with it. When we fail, they take away the opportunities. It's not because they are being mean. It's because we have failed to meet up with the expectations. Haimaanishi sisi sio watoto wao, lakini inamaanisha tumefeli. Bwana Yesu asifiwe. And that is what God does. Kwa hiyo badala ya kunungunika na kulalamika, where you feel like you have failed, rudi tena kwa Roho Mtakatifu, mwambie hapa nilikosea wapi, naomba unielekeze. And he is very, very faithful. Atakwambia huyu sio rafiki mzuri, maamuzi ya kufanya hii biashara hayakuwa sahihi, huyu uliyempa hela hafai kwa sababu amekwenda kupeleka hela kwenye kilinge cha kichawi. Imewahi kunitokea mimi. Kaja mtu analia shida, kampa hela. Nimemaliza kumpa hela, roho yangu ikafanya pap. That was the day nilijifunza kabla sijampa mtu. Ndio maana ukiniomba hela nakwambiaga sometimes subiri. I have to go back. Nimuulize nimpe nisimpe. Na wengine Mungu ananiambia usimpe. Utalia shida, utatoka utasema mama mchungaji ana roho mbaya. Bahati yako mbaya. Aliyenipa mimi ile hela ananiambia nisikupe na sikupi. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoa ile hela nikasikia roho yangu ikafanya pap. Nikarudi nikamwambia Bwana, Bwana ni nini hichi? Akaniambia ni ile hela uliyompa anapeleka kwa mganga wa kienyeji. Ilibidi niingie kwenye maombi ya kufunga na kukomboa ile hela yangu. And I tell you this, nilipita katika miezi mitatu nilikuwa sina hela, kila hela ikija inaondoka. Ilibidi niingie maombi ya rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo it is important kusikiliza Roho Mtakatifu anakuambia nini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Tutakwenda kurudia, tutakwenda kuomba. Tunaenda kuomba. Tunaenda kumwambia Mungu kwamba kile ambacho ameandika katika maisha yetu tunaamini kinakwenda kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, asante kwa sababu kile ulichoandika kuhusu maisha yangu kitakwenda kusimama. Kwamba mimi umenichagua, kwamba mimi unanipenda, kwamba umeniweka kuhani katika dunia hii, umenisamehe dhambi zangu, umenitakasa na umenifanya mshindi. Na kwa sababu hiyo hakuna hukumu wala ulimi utakaoweza kufuta hilo, wala kushindwa kwangu hakutaweza kufuta hilo. Bwana Yesu asifiwe. As I stand before you, mbele yako, fuatilieni, tunaposimama mbele yako asubuhi ya leo, ninatamka kwamba kile ulichoandika kuhusu mimi, kuhusu familia yangu, kuhusu afya yangu, kuhusu maisha yangu, kuhusu future yangu, kuhusu hatima yangu kimeandikwa na hakuna atakayeweza kukitengua katika jina la Yesu. Nikiondoka hapa, ninaondoka na ujasiri na kujiamini, na nitaona matendo yako yakijidhihirisha kuanzia sasa na milele katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi makubwa. Haleluya. Naamini katika kukiri hiko tumeomba, lakini kama kuna mtu anahitaji maombi unaweza ukasogea. If you feel like you struggle to make the right decisions in life, ukijisikia kama unasikia kwamba inakuchukua ngumu sana kufanya maamuzi sahihi, una hofu, weka mkono kwenye kichwa chako. Kama unaona unapata shida sana kufanya maamuzi sahihi, sema: Roho Mtakatifu, ninakuja mbele zako asubuhi ya leo na ninajiachilia kwako. Kuanzia sasa hivi ninapokea ujasiri wa kufanya maamuzi sahihi. Sitaionea dunia aibu. Naomba maelekezo yako yakawe wazi na ukaweke ujasiri kwenye roho yangu ili niweze kushinda aibu na hofu za mwilini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Stretch your hand towards the woman of God and ask God for God's blessings,
Nyosha mkono wako kumwelekea mwanamke wa Mungu Bwana na umwambie Bwana amjaze, Bwana amuinue, Bwana amuongeze.
God's replenishment, God's lifting, God's increase. Amen. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Please sit down for 2 minutes.
Tafadhali kaa kwa dakika 2.
Hallelujah.
Haleluya.
That was a powerful message.
Ulikuwa ni ujumbe mkubwa sana.
Amen. What did you take home?
Unachukua nini?
Or what are you taking home?
Au unapeleka nini nyumbani?
Amen.
Amen.
Let me just sample. 2, 2, 3.
Ngoja niweke vitu viwili vitatu.
What are you taking home?
Umeelewa kitu gani ambacho unaondoka nacho?
Raise your hand if you are taking home, if you have something that you are taking home from the blessing that God has just blessed us with, a fresh word from above.
Kama kuna kitu umeelewa ambacho unaondoka nacho kwa baraka ambazo Mungu ametubariki kwa neno la Mungu.
Okay, have one hand there, another one hand there, another one hand there.
Mwingine pale, mwingine kule.
Okay, let me hear from you quickly.
Ngoja nisikie kutoka kwako.
Hallelujah. Give the Lord a big hand.
Pigie Bwana makofi makubwa.
You know, she has summarized the whole preaching.
Amesha summarize mahubiri yote.
Glory to God.
Haleluya.
What God has written, He has written.
Kile kitu ambacho Mungu amekiandika ameshakiandika.
In fact, before coming to this world, God has written it.
Hata kabla haujaja kwenye ulimwengu Mungu ameshakiandika.
And where did He write it?
Na amekiandika wapi?
All right, we're going to struggle with that.
Sawa. Tutaachilia hapo.
Amen.
Amen.
Where did He write it?
Ameandikia wapi?
Huh? His word.
Neno lake.
Wonderful. Okay. Where has He written it?
Nzuri. Ameiandika wapi?
Because you need to know where He wrote it so you can go there to find out. Isn't it?
Kwa sababu lazima ujue ameandika wapi ili uende ukatafuta alichokiandika.
I'm helping you to make it easier for you to get the blessing that God has just given.
Na kusaidia kukurahisishia wewe.
Because lack of understanding will rob you of what God has given you.
Kwa sababu kile ulichoelewa ndio kitakachokufunga kwenye kile ambacho Mungu amekupa.
Where did He write it?
Mungu ameandika wapi hicho kitu ambacho amekiandika?
Okay, eh? In the spiritual realm. Hallelujah.
Katika anga la kiroho.
Okay. Okay. Sister Lillian said, in the Word of God.
Katika neno la Mungu.
Uh-huh. Where did he write it? Where is it written?
Mungu ameandika wapi?
Amen.
Amen.
Jesus Christ said that he came to fulfill what was written concerning him.
Yesu Kristo akasema kwamba amekuja kutimiza kile kilichoandikwa kumuhusu.
Amen.
Amen.
All right, let me make it easy and simple for you.
Ngoja nikurahisishie sasa.
When you buy a car,
Unaponunua gari
it comes with a manual, right?
inakuja na kile kitabu cha mwongozo.
Is the manual always given to you?
Kile kitabu siku zote unapewa.
Is given to you.
Si wewe unapewa?
Are you sure?
Hivi una uhakika?
How many of you have bought new brand car? New brand car, you open the door yourself.
Wangapi mmeshanunua magari mapya, mapya kabisa?
The person will be able, eh? It's given to you.
Unapewa eh?
Eh? It's where? It's inside the car.
Inakuwa kimewekwa ndani ya gari.
It's put inside the car.
Kimewekwa ndani ya gari.
It's not giving you with the receipts of the car. It's not giving you with the documents of the car.
Haupewi na receipt. Haupewi na zile document.
It's put inside the car.
Kinawekwa ndani ya gari.
He just gave us a clue. It's in the dashboard.
Ametupa kweli.
It's kept inside the car.
Ameshatuambia inakaa kwenye dashboard. Inawekwa ndani ya gari.
No manual of a car that is given to you outside the car.
Hakuna kitabu cha mwongozo ambacho unapewa nje ya gari.
When God created you, He wrote what is concerning you in your heart.
Wakati Mungu anakuumba wewe, aliandika kile kinachokuhusu kwenye moyo wako, kipo ndani yako.
It is in you.
That's why wherever you are going, you are carrying what God has written concerning you.
Ndio maana popote unapoenda unabeba kile ambacho Mungu amekiandika kuhusu wewe.
You are not going to heaven to go and discover it. What he has written in his word is to guide you.
Kile alichokiandika kwenye neno lake ni kukuongoza.
Is to guide you to where God has written it.
Ni kukuongoza, kukupeleka pale ambapo Mungu ameandika.
We read Hebrews chapter 10 and verse what?
Tumesema Waebrania 10:26 tumesoma.
16. God said, I will make a covenant with them.
Mungu akasema nitafanya agano nao, na agano lake ni nini?
And what is the covenant? That I will write my laws.
Kwamba nitaziandika sheria zangu wapi?
Where? In their hearts and in their mind.
Kwenye mioyo yao na kwenye ufahamu wao.
All right?
Sio?
That's where God will write the law.
Hapo ndipo Mungu ataiandika sheria.
Why will God write the law there?
Kwa nini Mungu aiandike sheria ndani?
Because the law that he has written there
Kwa sababu sheria alizoziandika kule ndani
is to help you interpret what he has already written concerning you.
ni kukusaidia wewe uweze kutafsiri kile alichokiandika kuhusiana na wewe.
Amen? And that is why last Sunday, she's actually continuing my preaching.
Ndio maana Jumapili iliyopita ni kama anaendeleza mafundisho yangu.
Those of you that were here last Sunday. Amen? The Holy Spirit actually is continuing, not...
Roho Mtakatifu anaendeleza kile ambacho nilikuwa nakifundisha Jumapili iliyopita.
that's a correction. Amen?
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
You see, whatever you need to understand,
Chochote ambacho unapaswa kukielewa kinaanza na wewe.
it must begin with you. If you don't understand yourself, you will not understand anything.
Kama wewe mwenyewe haujielewi mwenyewe, hautaelewa kitu chochote.
So you first must understand yourself.
Kwa hiyo lazima ujielewe wewe kwanza.
It's written in you.
Imeandikwa ndani yako.
It's written in you.
Imeandikwa ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
So therefore, what Sister Irene has given us, that she's taking home,
Kwa hiyo kile Sister Irene alichotuambia na ambacho amekichukua na kipeleka nyumbani
is to discover that thing that is written concerning her.
ni kugundua kile kitu ambacho kimeandikwa kuhusiana na sisi.
God is not coming down to make it happen.
Mungu hawezi kushuka kuja kukufungulia wewe.
Yes, he has written, he has written.
Kama ameshaandika, ameshaandika.
And that's why he himself said to the first man that he created,
Na ndio maana yeye mwenyewe akasema kwa yule mtu wa kwanza aliyemuumba, kazae.
be fruitful. In another word, what I've written inside you, discover it, develop it, make it happen.
Kwenye maneno mengine, kile ambacho nimekiweka ndani yako kigundue, kikuze na kitende kazi.
Amen?
Amen.
So every one of you must begin a journey of discovering what is written concerning you.
Kwa hiyo kila mmoja wenu lazima muanze safari ya kugundua kile kilichoandikwa kuhusiana na wewe.
That's why when I'm giving you the prophecies here, some of you are joking with it.
Na ndio maana nikiwa nakutabiria hapa ni kama nacheza na wewe.
I am seeing into you, into what is written concerning you.
Ninaona ndani yako kilichoandikwa kuhusiana na wewe mwenyewe.
Let me leak the secret.
Ngoja nikwambie, nitoe siri sasa.
Sister Irene came to me and she said, that prophecy, will it really happen?
Sister Irene alinifuata akasema ule unabii hivi utatokea kweli?
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
I didn't blame her. I didn't rebuke her because she wants to be sure.
Sikumlaumu, sikumkemea, kwa sababu alikuwa anataka kuwa na uhakika.
All right?
Si ndio?
Now, it is as real as you are real.
Sasa ni halisi kama wewe ulivyo halisi.
Amen?
Amen.
I saw it inside you. I only interpreted what I saw inside you.
Niliiona ndani yako. Siku zote waga ninatafsiri kile ambacho nakiona ndani yako.
I am glad with the conclusion she made.
Na furaha na lile hitimisho.
She said, I want to know so I can start working on it.
Akasema ninataka nijue ili nianze kuifanyia kazi.
Whatever God has written in you,
Chochote Mungu alichokiandika ndani yako
until you begin to work on it, you will take it to the grave.
ni mpaka uanze kukifanyia kazi. Utakufa nacho hivyo hivyo.
Somebody say, God forbid.
Mungu aseme Mungu aepushie mbali.
You know, some of you have watched Nigerian movies, eh? Eh? God forbid. Some of you even know how to do it better than me.
Wengine mnajua hata kufanya zaidi yangu.
Amen. You will not take it to the grave. You will discover your own.
Hautakufa nacho. Utagundua ya kwako.
Abraham discovered his own at the age of 75.
Ibrahimu aligundua ya kwake. Na katika miaka 75 na akaitimiza.
75, 75. And he fulfilled it. How old are you? How many of you are 75 here?
Wewe una miaka mingapi? Wangapi mna miaka 75?
Nobody. So you must discover your own.
Kwa lazima ugundue cha kwako.
That was a powerful preaching.
Ulikuwa ni mahubiri makubwa sana yenye nguvu.
Hallelujah. That was a powerful preaching.
Ulikuwa ni mahubiri yenye nguvu sana.
So you are not useless.
Kwa hiyo wewe, Mungu ameandika kitu kuhusiana na wewe.
God has written something inside you. So you are not here to be like another person.
Hauko hapa kuwa kama mtu mwingine.
What God has written something about you.
Kuna kitu Mungu ameandika ndani yako kuhusu wewe mwenyewe.
Amen.
Amen.
By tomorrow, when you see this, my friend, that is just taking pictures here, sitting in a big office and turning his, you see his tummy now, it's not very big now, but it has the capacity to become very big.
Kesho ukija ukamwona huyu rafiki yangu ambaye anapiga tu picha hapa, amekaa kwenye ofisi kubwa. Unaona kitambi chake sasa hivi sio kikubwa sana, lakini kina uwezo wa kuendelea kuwa kikubwa sana.
And then he's turning his big tummy and he's just rubbing.
Kwa hiyo anazunguka na kitambi chake pale na pesa tu zinamuuza.
And money is just flowing. Don't be surprised.
Usishangae, ameshagundua kilichoandikwa kuhusiana na yeye, kupiga picha.
He has discovered what is written concerning him. Photography. Some of you might think, photographer, make money.
Nyinyi mnaweza kusema mpiga picha atengeneze pesa kivipi?
How? Remember in those days, some of you were in our days, eh?
Kumbuka hizo siku
Sister Lillian, like in those days, when people are taking pictures, they were making nothing.
pale zamani ambapo mlikuwa mnapiga picha, walikuwa hata hawapati kitu, walikuwa kama ni furaha tu, kujifurahisha.
It was just fun. You see them hang their camera. It's just fun.
Utawaona wamening'iniza kamera zao kama kujifurahisha tu, lakini sasa hivi
But now, photographers are among the richest people in the world today.
wapiga picha ni miongoni mwa watu matajiri katika dunia hii.
So you see what he's doing?
Kwa unaona anachokifanya?
Tomorrow when you see him counting in millions and billions, don't be surprised.
Kesho ukimwona tena anahesabu mamilioni, usishangae sana, lakini lazima aifanyie kazi.
But he has to work on it. He must not look at another photographer
Asimwangalie mpiga picha mwingine
and start learning from the photographer.
na aanze kutegemea mpiga picha mwingine.
Now he knows the basics.
Sasa hivi anajua ile misingi yote.
What will make him different from another photographer is when he starts looking inside and start seeing the blueprint of what he could see that another person can't see.
Kitakachomtofautisha na wapiga picha wengine ni pale atakapoanza kuiangalia mwenyewe ndani na akaanza kuona ramani, vitu gani anaviona ambavyo mtu mwingine havioni.
I am not preaching another preaching because we have had enough preaching already.
Mimi sihubiri mahubiri mengine kwa sababu tumepata mahubiri mazuri na kutosha.
Hallelujah. But I want to help someone.
Lakini nataka kumsaidia mtu.
I want to help someone.
Nataka kumsaidia mtu.
Like I'm talking to him now.
Kama ninavyozungumza naye sasa hivi,
I'm actually seeing into him. Photography in his life is not by chance.
ninaiona ndani yake kupiga picha kwenye maisha yake sio tu kwa ni hatima.
It's a destiny. It's what is written concerning him.
Ni kitu ambacho kimeandikwa ndani yake.
He has discovered his own. I'm telling you, if you are struggling in this, don't worry.
Ameshaigundua kwake. Nakwambia kama unahangaika kwenye hichi usijali.
Continue the struggle now.
Endelea tu kuhangaika.
But the time is coming that this thing you are holding will make you a billionaire.
Lakini kuna wakati unakuja kwamba hichi kitu ambacho umekishikilia kitakufanya bilionea.
Just work on it.
Endelea tu kukifanyia kazi.
Just work on it.
Endelea kukifanyia kazi.
Just work on it.
Endelea kufanyia kazi.
And Nebless, start looking for friends that are doing big businesses of export and imports.
Nabless. Anza kutafuta marafiki ambao wanafanya biashara kubwa za kutoa nje na kuingiza nje.
What I mean is that people that are going to China buy things, big things, bring in here.
Kwa watu ambao wanaenda China kununua vitu vikubwa ambavyo wanaleta hapa.
Because I saw this girl
Kwa sababu ninamwona huyu binti
flying in and out like she's going to toilet.
anaenda nje na ndani, nje na ndani.
What is written concerning her is in merchandise.
Kile kilichoandikwa kumhusu yeye
Going, buy, sell.
ni mfanyabiashara, kununua, kuuza,
Go, buy, sell. And she is going to be a wealthy woman.
na atakuwa mwanamke tajiri sana.
Whatever you are developing, develop that.
Chochote unachokikuza kikuze hicho.
Start working on it.
Anza kukifanyia kazi, anza kukifanyia kazi.
Start working on it. That is what is written concerning you.
Hicho ndicho kilichoandikwa kuhusiana na wewe.
God bless you. In case you have ever been confused, don't be confused from today.
Mungu akubariki. Kama haujawahi kuchanganyikiwa usichanganyikiwe.
I'm helping you to confirm it.
Ninakusaidia
Collins, you can study other things, but you don't need to go to another school.
Colin. Unaweza ukasoma vitu vingine, lakini huwezi kwenda shule nyingine.
Because what you need to know, you have known it.
Kwa sababu kile ambacho unakijua unakijua.
What remains is what is inside you.
Kile kilichobakia ni kile kilicho ndani yako.
Start bringing it out.
Anza kukitoa nje.
I told you, right?
Nilikwambia sawa?
Collins is going to have companies of his own.
Colin atakuwa na makampuni ya kwake.
Different type of companies.
Makampuni tofauti tofauti, aina mbalimbali.
Somebody said you cannot make money by doing only one thing.
Kuna mtu akasema huwezi ukatengeneza pesa kwa kufanya kitu kimoja tu.
He's going to have companies.
Ataenda kuwa na makampuni.
I tell you.
Nakwambia.
You see, as huge as he looks,
Si unaona anaonekana ni mkubwa mkubwa.
it's going to become bigger than that.
Atakuwa mkubwa zaidi hapo.
But start going to the gym.
Lakini anaanza kwenda gym.
Start going to the gym so that you can control it.
Anaanza kwenda gym. Hivi uweze ku control mwili.
Because what is coming,
Sababu kile kinachokuja
you will think is bigger than you.
unaweza kufikiri ni kikubwa kuliko wewe.
Hallelujah.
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 God blessed us with new people in church.
Mungu ametubariki na watu wapya kanisani kwenye praise and worship.
In the praise and worship. Look at my beautiful